Nagonga mlango kwa ugomvi. Dada vipi? Umekuja kwangu kisha unakuwa mkali.
Odi.
Karibu. Shikamoo mama.
Ina maana misiko zangu uzioni?
Naziona, ndio maana nikasema hapa ningetoka tu, nitaka nitoke niende nikanunue vocha nikupigie mama.
Angalia ulivyokuwa muongo. Yaani hadi sura yako tena inaonyesha kuwa muongo muongo muongo.
Najua mamangu anadaiwa. Vipi pesa yako nitakupa.
Ila umekaa tu humu ndani kama nyumba ya babako au ya mama yako. Kipindi najenga hii nyumba, mlimchangia tofali nyinyi au mchanga?
Sikia nikwambie. Nimekuja kwako kwa swali moja tu. Nikija kuona tulia, nimekwambia.
Tuongee. Ai, sawa.
Nikija kuona siku na mume wangu, utakuja kunitambua mimi. Ama zangu ama zako, tutaona majengo. Nahisi haujawahi kuniona sasa siku moja nikija hivi.
Basi niache tuongee.
Tuongee kuhusu nini? Nimekuja kukupa onyo. Sio kama unanielewa.
Niache tuongee vizuri.
Iwe mwanzo na mwisho kukuona na mume wangu. Sio kama tunaelewana. Nimekwambiaje?
Nakuelewa.
Nimekwambiaje?
Nimekuelewa.
Sawa.
Nimekuelewa. Nimekuelewa. Mwangalie kwanza. Mama, baba yangu anahusika nini katika hii nyumba? Najua hii nyumba ni ya kwako. Baba yangu na mama yangu wahusiki hapa. Mimi husika ni mimi nimeweka humu ndani. Mama, nitakulipa pesa yako. Nimeshakuomba jamani, nakuomba nitakulipa pesa yako. Wakati huu ni mgumu, sina hela.
Nimekuvumilia sana we binti. Nimechoka. Sasa kesho ukiona hii sura, nataka pesa yangu. Na kama hujanilipa hiyo kesho, vyombo vyako vyote natoa nje. Umesikia? Sipangishi watu ambao wamelegea legea. Kwanza msichana mzuri, unashinda kwenda kutoka kwenda kudanga. Wasichana wenzako wote saizi wanadanga huko mjini, wanalipa kodi. So wewe tu unakaa ndani unalala, kazi kuchati chati tu na wanaume wasioeleweka. Nataka pesa yangu.
Habari za kudanga zinatokea wapi?
Hiyo utajua wewe mwenyewe kama zinatokea mbele au nyuma. Kesho ukiona hii sura, nataka hela yangu. Mwanaharamu wewe.
Yaani huyu mama Kijumbe huyu. Mama Kijumbe ananiharibia CV mtaani. Hivi mama Kijumbe ana shida gani na mimi? Pesa hanilipi. Mama mwenye nyumba kila siku nadaiwa. Yaani imekuwa maneno mtaa mzima, mimi nazalilika. Mama hana stara nikadange. Yeye hakuweza. Mbona yeye hajadanga apate hiyo hela na kuja kunidai hapa?
Garo.
Sawa.
Ah, bao jambo.
Jambo.
Oh, mtoto mzuri wewe. Ah, unajisomea? Safi sana. Mama yako nimemkuta?
Mama yangu kasoka.
Ah, sawa. Samani, wewe baba yako unamjua?
Baba yangu kashakufa.
Baba yako amekufa?
Mbona unaniuliza mara mbili mara mbili? Unataka unikumbushe machungu?
Kwa hiyo mimi hapa ndio naokopa au mama kuletea ujumbe unanihusu nini kwanza?
Wewe si ndio mume wake? Kwa sababu nikikutana naye ananijibu kashfa, ndio maana nimeamua kukuambia wewe.
Sikiza sana nikwambie kitu. Kwa binti mrembo kama wewe mtanashati, kwanza una bleach zinang'aa, una kipindi mtoto, nitashindwa kulipa hiyo deni na nitalipa zaidi yake. Tuelewane tu.
Yaani mimi nilikufikishia deni, unaanza mambo yako mengine.
Nimeamua tu kujitolea nikulipe deni basi na tukubaliane sio basi tu.
Wewe ongea, sina kusikiliza. Kwani mpaka tusogeleane?
Samahani kidogo. Unataka kuniambia mama yako ndo amekwambia wewe kuwa baba yako amekufa?
Wewe mbona una maswali mengi kama vile polisi?
Okay, haina shida. Ameamua kufanya hivyo. Sasa kilichonileta hapa ni kitu kimoja. Mimi ndo baba yako.
Baba yangu kwa wewe ni mzimu.
Wewe. Mwana wewe. Hey. Ha.
Yaani mwanamke huyu ana roho mbaya kiasi gani mpaka anamwambia mwanangu mimi nimekufa, ananioa kwa mwanangu. Hivi wewe unacholingia na nini? Kwa sababu wewe na mke wangu yuko zaidi ya wewe. Eh? Unalinga nini?
Ulipokuwa unanitongoza ulikuwa hujui?
Kutongoza nimekujaribu tu. Kama hutaki sasa nikwambie kitu wewe. Mimi hapa sio mtu wa kulipa madeni, sawa? Huyo aliyokukopa ambaye mlicheza wote michezo ndio kumdai, sio mimi.
Sasa nakwambia hivi, hiyo hela hamtaki kulipa, mwambie wewe na mke wako mtailipa na mtajua jinsi gani nyie wa kuwafanya.
Na mimi nitajua jinsi gani ya kukupata wewe, hata kwa mganga nitakwenda. Unijui vizuri wewe.
Mama Na. Mama Na.
Karibu. Karibu, shikamo.
Mamako yupo?
Mamangu katoka.
Asubuhi mamako katoka kaenda wapi?
Marekani.
Marekani? Wewe mtoto wewe. Inawezekana mama yako yupo humo ndani anataka na Marekani? Ngoja niingie.
Wewe. Tena subiri yako hapo tena unaingia ndani kama nani? Nyumba yako hii. Unasaidia bata kutoa mchango wa kodi hapa. Nimekukaribisha. Tulia hapo hapo mna kuingia ndani. Mama yangu nimekwambia hayupo. Unachong'ang'ania kuingia ndani nini?
Nahitaji pesa yangu.
Pesa yako unaniambia mimi sasa? Hela yako anayo Mama P. Mama P peke yake ndiye ambaye hajatoa huo mchezo. Ngoja mamangu akirudi hapa nitamwambia. Shida yako wewe hapa.
Hivi mtoto unapata ujasiri gani wa kunijibu mimi mtu mzima hivyo umesimama kwa sana kidole kabisa unanyoshea? We mtoto wewe, wewe. Wewe. Hivi unapata ujasiri gani ambao kunijibu mimi mtu mzima kama hivi? Inawezekana wewe. Hivi kitoto. Yaani ni akija kwenye mkono wangu. Wewe. Nakwambia mama na nitarudi.
Karibu.
Asante ndugu yangu, bora hata nimekukuta.
Kwema huko?
Mwenzangu hata sio kwema. Yaani nina majanga huko nilipotoka.
Majanga?
Shoga yangu nadaiwa kodi.
Kwa hiyo unafanyaje?
Hivi unavyoniona. Mwenye nyumba kaniambia hivi, leo ndo siku ya mwisho ya kukaa pale nyumbani. Nimehangaika huku na kule, nimepata shilingi 50,000. Shoga yangu, kilichonileta hapo kwako nikope shilingi 60,000 tu.
Sasa hivi mimi unaona hali mbaya hii, yani sina hata hela. Na kila ukitaka kutoka mvua.
Udugu, nakujua mzee wa vikoba, mzee wa vinini. Vunja kaka kaka kibubu kako jamani. Nisaidie mwenzio nikalipe kodi. Yaani hapa ninavyokuambia mwenye nyumba kaniambia leo ndo siku ya mwisho natakiwa kuhama. Wewe. Hivi ninavyoona kweli natupia vyombo nje. Eh? Kila mtu ananishangaa, shoga yangu nalizika.
Shida sio kuvunja vibubu, shida pesa hamna, hali ya hewa hii kutaka kutoka mara mvua mara jua, kwa mambo yote yamesimama.
Ndugu yangu bwana, hebu nikopeshe bwana. Mimi nitakurejeshea siku mbili tu. Sina pengine pa kwenda.
Ama kuna pesa ambayo ni ya vijola, labda nikukopeshe hiyo.
Wow. Wewe vijola Swali hata mimi ukaniambia vijola vijola, nikasema nitakuja kuchukua, nimepita hivi, nimepita vile, mambo mengi.
hiyo shoga yangu.
Ah, kumbe ipo.
Nifurahi.
Lazima nifurahi, unajua tena ushani kwa jahazi hapo, sielewi.
Lakini naomba usichelewe kurudisha. Naomba hiyo hela ndani ya wiki hii hiyo isharudi, kwa sababu tusijaziane nzi hapa mtaani.
Mimi nimekuelewa, hamna shida, hautajazua nzi wala hautaletewa watu. Shoga yangu, unanijua vizuri, pesa yako nakuletea, nipe siku hizi. Yaani hiyo wiki yako mimi siitaki, ila nahitaji tu, yani kwa uaminifu wangu nikishaipata, maana kuna mchongo huko, yani kuna mtu kanivuruga kanivuruga, nikienda kuchukua changu nakuletea.
Basi ngoja nifanye muamala. Andika namba.
Hii hapa.
Mwamala ushatoka. Tasikilizia upande huo.
Ndugu, asante.
Umeipata?
Nimeipata hii hapa. Sasa hapa ndugu yangu umeokoa jahazi. Yaani ndugu yangu leo nilikuwa nasalika vibaya. Sasa cha msingi ni sekondari. Nisiendelee kuchelewa hapa kupiga kurudi. Acha niende huko nikaokoe hilo janga.
Basi poa shogangu, ila naomba kitu kimoja. Pesa hiyo sasa kujazwa nusu.
Safi sana. Afadhali. Sikiliza, naomba simu yangu. Leta simu yangu.
Si simu yangu hii.
Mtoto mzuri, umependeza, lakini mimi unaponiona hapa na umri wangu nimeshavurugwa na maisha. Sielewi. Nimetoka shamba hapa na sielewi maisha yangu. Naomba simu yangu. Mbavu wewe. Mbavu. Watu wanaongea maisha,